Tunaweza tukawa tunajiuliza sasa ndani ya kikosi cha Young Africans hao watu wataenda kufanyaje kazi, kwa sababu kila mmoja anaonekana kwamba ana ubora na vitu kama hivyo, lakini pia Young Africans pale bwana alikuwa na assistant coach. Je, huyo assistant coach aliyekuwepo ameenda wapi? Kwa mujibu wa mwanadada mmoja yuko pale Crown Media, anafahamika kama Jessica Mwagama, ameandika matatizo ya kifamilia yamemuondoa Yanga. Manu ndiye alikuwa kocha msaidizi wa Young Africans chini ya Romain Folz, ambaye inaelezwa kuwa amepata changamoto ya kifamilia. Nafasi hiyo imeenda kuchukuliwa na Patrick Mabedi. So hii ni taarifa kutoka kwa Jessica Mwagama. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anajiuliza maswali kwamba vipi sasa ataendaje kufanyaje kazi na vitu kama hivyo, I can tell you kwamba taarifa ni hiyo. Lakini kwa upande wake Ansbert Raphael anasema yale yale ya meneja mkuu na Matola na yaona huko Twiga na Jangwani. Meneja mkuu anaandaa timu kwa mbinu zake, kisha siku ya mechi Matola anasimama na timu. Ndicho ambacho nakiona kwa Folz na Mabedi. Binafsi nahisi Yanga wameongeza kocha mkubwa kwenye benchi lao la ufundi ambaye atakwenda kutransform kila kitu kuanzia aina ya uchezaji wa timu, performance za wachezaji na man management, huku Romain Folz atasimamia timu siku za mechi, kwa sababu Romain Folz ana UEFA Pro License wakati Mabedi yeye ana UEFA A ambayo inamuongoza yeye kuwa assistant coach, huku Romain Folz yeye akiwa ni head coach. So kwenye makaratasi anachojaribu kuelezea Ansbert Raphael ni kwamba Romain Folz yeye huko mazoezini ndo anakuwa kama assistant coach, na anasema kama nilivyoripoti juzi kwamba Romain Folz ataletewa msaidizi na hatimaye Yanga wamemtambulisha kocha Patrick Mabedi amejiunga na benchi la ufundi la Romain Folz akitokea kwenye timu ya taifa ya Malawi. Kocha huyu atakuwa msaidizi wa Folz akichukua nafasi ya kocha raia wa Hispania Manu Rodriguez ambaye ameondoka Yanga kwa matatizo ya kifamilia. Kama ulikuwa unajiuliza, habari iko hivyo. Asante baba.